Mnamo mwaka 1984 tarehe 22 Novemba, akidi ya majaji watano wa House of Lords ya Uingereza, mahakama ya rufani yenye hadhi kubwa kuliko zote, walitoa maamuzi kuhusu kesi iliyopelekwa mahakamani na Council of Civil Service Union dhidi ya waziri mkuu wa kwanza wa kike Bi Margaret Thatcher, ambaye katika kesi hii alivaa kofia ya waziri wa utumishi wa umma ama kwa kimombo the Minister for Civil Services. Ili kuweza kuielewa kesi hii kwa undani, ni vyema ukapata mwanga kuhusu historia the parties ama wahusika wa kesi hii. The Council of Civil Service Union ilikuwa ni tume huru ambayo hapo awali ilikuwa ikijulikana kama the Civil Service National Whitley Council, ambayo kwa wakati huo ilijumuisha trade unions ama vyama vya wafanyakazi na wawakilishi wa utumishi wa umma kama waajiriwa. Katika miaka ya 1970, vyama vingi vya wafanyakazi vilikuwa haviridhishwi na utendaji kazi wa shirika hili, na hapo kutokana na kuona kwamba hawana uwakilishi wa kutosha, wakajiengua kutoka the Civil Service National Whitley Union na kuanzisha sasa tume hii ya The Council of Civil Service Union. Tume hii ndiyo iliyokuwa ikishughulikia masuala ya mashirika ya wafanyakazi, yani trade unions, na ndiyo iliyompeleka mahakamani waziri wa utumishi wa umma mwaka huo 1984. Sasa kesi hii inafahamika pia kama GCHQ case, kwa kirefu The Government Communication Headquarters case, ambapo hapa pia ni muhimu kujua historia na uhusiano wa chombo hiki na kesi husika. Hii Government Communication Headquarters ni shirika la kijasusi kama ambavyo kuna CIA Marekani na usalama wa taifa hapa Tanzania. Kazi yake kubwa ni kutoa ishara na taarifa za kiintelijensia kwa serikali na vyombo vya dola vya Uingereza. Shirika hili linafanya kazi chini ya usimamizi wa Wizara ya Mambo ya Nje licha ya kuwa sio sehemu ya ofisi hii. The Government Communication Headquarters kwa mara ya kwanza ilianzishwa baada tu ya vita ya kwanza ya dunia na ilikuwa ikifahamika kama The Government Code and Cipher School, kwa kifupi GC&CS, na ikafahamika kwa jina hilo mpaka mwaka 1946, mwisho wa vita ya pili ya dunia. Wakati wa vita ya pili ya dunia, shirika hili lilifanya kazi yake Bletchley Park, ambapo hapa liliendesha shughuli zake za kunasa na kutafsiri Enigma Code zilizokuwa zikitumiwa na Wajerumani wakati huo kutumiana taarifa za siri wakati wa vita hiyo ya pili ya dunia. Baada ya vita ya pili ya dunia, shirika hilo likapoteza umaarufu na hata sifa zake zikafifia, japo bado lilikuwa likiajiri vijana ambao wametoka kwenye mafunzo ya upelelezi na ujasusi. Lakini mnamo 1983 kulizuka skendo kwamba bwana mmoja aitwaye Godfrey Arthur Prime aliyekuwa akifanya kazi katika The Government Communication Headquarters alivujisha taarifa za kijasusi kutoka katika shirika hilo kwenda Urusi. Na ikumbuke kwamba kipindi hiki cha miaka ya 1980 vita baridi kati ya mataifa ya kibepari na kijamaa ilikuwa ndiyo kwanza imekolea, Mwanzoni mwa miaka hiyo hiyo ya 1980 bwana huyu alikamatwa na kufungwa kwa makosa ya udukuzi na usambazaji wa taarifa za siri za serikali, yani espionage, na unyanyasaji wa kingono wa watoto. Akapigwa mvua 38 japo alitumikia miaka 21 na kutoka gerezani mwaka 2001. Sakata hili la mpelelezi huyu Bwana Geoffrey ambalo lilijulikana kama The Spy Scandal lilichafua sana jina la kitengo hiki cha kijasusi, na hivyo basi waziri mkuu wa wakati huo mwanamama Margaret Thatcher mwaka mmoja baadaye akalifungia shirika hili kuruhusu wafanyakazi wake kujiunga na vyama vyovyote vya wafanyakazi ama trade unions ndani na nje ya nchi hiyo kwa sababu ya kulinda usalama wa taifa. Swala hili halikuifurahisha ile tume ya utumishi wa umma ya The Council of Civil Service Union, na ndipo wao pamoja na wafanyakazi wa The Government Communication Headquarters wakafungua kesi dhidi ya waziri huyu mkuu ambaye pia alikuwa na dhamana ya ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje, wakidai judicial review ili kupata haki yao ya kujiunga, ambapo walidai kwamba ilikuwa ni mategemeo yao makubwa kwamba waziri atawatengenezea mazingira mazuri ya kushirikiana na wafanyakazi wengine badala ya yeye kuwa kizuizi kwenye kufanya hilo. Na hapo wakafungua kesi Mahakama Kuu mwaka huo huo wa 1984 wakisisitiza kuwa they had legitimacy expectation as the ground to pray for judicial review.